Mjadala wa leo ambao ni wa mwisho kwenye series ya midahalo ambayo imepangwa na Twaweza imeenda vizuri kusema kweli, watu wamekuja kwa wingi sana, lakini labda disappointment ni ile kwamba vile vyama vikubwa viwili havikuweza kushiriki, ambayo nafikiri ndio ingekuwa attraction kubwa ya watu waliofumuka kwa wingi. Nafikiri ilikuwa ni kuwataka kuwasikia, lakini otherwise niseme kusema kweli, Twaweza they done a fantastic job katika siri zote hizi, na niseme tu kwamba ni kitu kizuri kuwa na midahalo aina hii, sasa tunaposogea kwenye uchaguzi mkuu kama huu, na ni utaratibu ambao unatumika nchi nyingi. Tumeona Marekani sasa hivi vyama vya siasa wameanza, uchaguzi wao bado uko mbali, lakini midahalo inaendeshwa na inawapa fursa wananchi kuwasikiliza wagombea na kuweza kuwajaji. Kwa hiyo niseme na kuongeza sana Twaweza, tuwa encourage Twaweza na taasisi zingine ziendelee na utaratibu huu hata kwa chaguzi zijazo. Lakini at the same time kwa kweli nitoe rai kwa vyama vyote vya siasa wawe na ule moyo wa kuitikia mialiko kama hii, kwa sababu ni fursa nzuri kwa vyama kujitangaza, ni fursa nzuri kwa wagombea wa vyama kujieleza kwa wananchi kwa kupitia hizi media ambazo kama leo hii kitu ilikuwa live Tanzania nzima, television nyingi, vyombo vingi vya habari, magazeti, redio. Ingekuwa ni opportunity nzuri sana kwa wagombea kujieleza kwa Watanzania wote kwa wakati mmoja. Uwajibikaji nchini bado ni matatizo. Bado ni matatizo. Kweli nidhamu ya matumizi ya pesa ya serikali bado ni matatizo. Kwa hiyo serikali yoyote inayoingia madarakani, ukweli kama haitaipa kipaumbele hiyo ya kuja na udhibiti madhubuti wa makusanyo na matumizi ya fedha za umma, ahadi zilizotolewa nyingi kama mlivyoona, vyama vingi ni mlolongo wa ahadi, utekelezaji wake utakuwa ni ndoto, na hivyo kipindi cha miaka 5 ambacho sio kirefu, watakuja kushindwa kuwaeleza wananchi ni kitu gani kilichotokea, zile ahadi walizozitoa mbona hazikutekelezwa. Na ninaomba nitoe rai kwa wanasiasa kwamba sasa hivi wanaomba kura kwa wananchi na tutawapigia kura, lakini wasisahau kwamba miaka 5 ni muda mfupi sana. Kwa hiyo kusema kweli, kusalimika kwa wanasiasa hawa kipindi cha miaka 5 ijayo ni utekelezaji wa ahadi zao walizowapa Watanzania kufuatana na ilani zao za uchaguzi. Kama hivyo ndivyo, ushauri wangu kwa yoyote atakayepata, na kama wanataka waendelee kukamata dola kwa kipindi kingine kinachofuata, ishu ya uwajibikaji waipe kipaumbele kikubwa sana, ili pesa, rasilimali za umma zikusanywe na zitumike vizuri. Kuwe na nidhamu ya matumizi ya pesa na rasilimali za umma. Wakifanya hivyo,